Wanawake kiuchumi na umuhimu katika kutambua haki za wanawake kwenye mambo mbalimbali ya kijinsia. Lakini TAWEN hii ni wanawake pia na vijana. Tumeona kwamba, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake wengi ambao tupo tumekuwa ni tegemezi, lakini kupitia serikali imeweza kufanya mambo mbalimbali ili kumtoa mwanamke sehemu fulani na kumpeleka eneo fulani. Na ndio maana sisi kama NGO hatuna budi kuunga mkono juhudi zote za serikali ili tuweze kuwafikia wanawake wa maeneo mbalimbali kuanzia wa chini, wa katikati hadi juu. TAWEN kama TAWEN tumejikita sana katika miradi mikuu. Naongea kwa kifupi kwa sababu ya muda wa Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi kumtoa mama kuni kichwani. Ifikapo 2034 kila Mtanzania awe anatumia nishati safi ya kupikia, kwa sababu nishati tunayotumia sasa hivi sio salama katika maisha yetu. Kama tunavyoambiwa siku ile alivyozindua, takwimu zinaonyesha kwamba wananchi 33,000 kila mwaka wanakufa kutokana na magonjwa mbalimbali yanayosababisha na upumuaji. Hivyo katika kuunga juhudi za serikali, mimi pamoja na bodi yangu, mimi nina bodi yangu ambayo mimi niko chini ya bodi. Bodi yangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaongozwa na mwenyekiti wetu ambaye ni Janet Mbene, lakini makamu mwenyekiti ni Mama Swaiba Kisasi, lakini mlezi wa bodi hii ni Balozi Amina Salum. Lakini kwenye bodi pia tunaye Johari Kafuku ambaye ni muuguzi mstaafu, lakini tuna mtu anaitwa Valentina Shija, yeye ni upande wa masuala ya ushirika. Tunaye pia Rita Kabati ambaye ni mbunge lakini yuko kwenye bodi. Hao ni baadhi ya wajumbe wa bodi. Mwaka huu tumekwenda katika mikoa 7. Bodi tulipitisha twende mikoa 10, lakini kutokana na muda tumekwenda mikoa 7. Tunashukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali nzima. Mradi wetu mkubwa ni kuambia wananchi kuhusu masuala ya nishati safi ya kupikia. Na katika mikoa hiyo tumeweza kugawa majiko ya gesi yasiyopungua 1500 kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, sisi kama TAWEN. Lakini tumeweza kugawa majiko ya mkaa yale yanayotumia mkaa kidogo sana 400. Tumegawa Mwanza kwa kushirikiana na Stanbank 200, lakini pia Dodoma tumegawa 200. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipata nafasi pia mwaka huu kwenda Paris, ile safari ya Mheshimiwa Rais. Tumeweza pia kusaidia kukopesha majiko yanayotumia umeme kidogo sana zaidi ya 3000 katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia wadau mbalimbali wa serikali, yaani TBS, SIDO, BRELA, TRA pamoja na benki mbalimbali, tumeweza kuwafikia wanawake wasiopungua 15,000 mpaka sasa.